Yaani bwana, babu yangu bwana nikamsumbua tena. Nilimuuliza babu yangu siku moja, hivi babu, wewe ndo uliamua kuwa maskini au Mungu ndo alikupa hiki kilema cha umaskini? Akaniambia kwamba bwana, mimi mwenyewe ndo niliamua kuwa maskini ili nyinyi muendelee kuishi. Nikamuuliza, yaani ulikubali kuwa maskini ili sisi tuishi kivipi? Babu akasema kwamba miongoni mwa agano ambalo nilihitaji kuingia alikuwepo baba yako, ndo nilitakiwa nianze kumtoa kafara ili mimi nimiliki pesa. Sasa kama ningekubali kumtoa baba yako kafara, maana yake wewe usingekuwepo. Nikaona babu alikuwa jasiri kweli yani. Yaani maana yake kwamba alikubali afe maskini alafu baba aishi. Akakubali kwamba manii za baba zifanye kazi, hatuzae sisi ili sisi tumsaidie baadaye. Sasa wajukuu wenyewe hata kumsaidia hatumsaidii, tuko tu mjini hapa, hata kiroba cha unga hatumtumii. Bwana angekubali tu, angeingia ubia ule, baba angekufa zamani. Sasa hivi sijui ndo ningekuwa udongo, sijui ningekuwa kahawa, hata dhambi nisingekuwa nayo. Sasa sijazaliwa, sasa dhambi nakuwa nazo. Tuheshimu sana hawa wazee. Nikiletewa mambo kama haya sasa hizi hata siangaliaje, peperusha tu mtu huko, pate hela.